Tathmini ya athari mazingira tunamaanisha kitu gani hapa?
Ya, kwanza na nitaomba nikurudishe kwenye sheria yenyewe ambayo ndio imeleta hiyo tathmini ya athari ya mazingira.
Ndio. Ndio.
Sheria NEMC yenyewe imeanzishwa zamani, lakini mwaka 2004 NEMC ilipewa sura mpya. Sura mpya kwa sheria ya tathmini, kwa sheria ya Environmental Management Act ya mwaka 2004 ambayo ilianza kutumika rasmi 2005 baada ya kuwa imeandaliwa zile regulations zinazohusika. Sasa katika sheria hiyo ikaainisha kabisa kwamba miradi ya maendeleo ambayo kwa njia moja au nyingine inakuwa na athari kwenye mazingira lazima ifanyiwe tathmini ya athari ya mazingira. Sasa tathmini ya athari ya mazingira ni nini? Ni mchakato ambao unafanywa na wataalam, NEMC ikiongoza wataalam mbalimbali wa serikali kuhakikisha kwamba kwanza kuainisha maeneo yote ya mradi yanayoweza kuathiri mazingira na jamii zinazozunguka mradi huo. Kwa hiyo yule mchakato unapofanyika sasa, yale mambo yanaainishwa, yani prediction kwamba unaweza yakatabiriwa kwamba haya ndio yanaweza yakawa matatizo ya mradi huu kwenye mazingira na jamii, na jinsi gani ya kuhakikisha kwamba tunaepuka hayo matatizo yasijitokeze.
Ndio.
Sasa hiyo ndio kwa maana halisi ya tathmini ya athari ya mazingira, na hii ilitokea baada ya kwamba kulikuwa na miradi mingi ya maendeleo sana sana madini, migodi ambayo imeanza mwaka 97 98, hakukuwa na sheria hiyo. Kwa watu walikuwa wanafika tu wanaanza kuchimba dhahabu, wanamwaga sumu. Sasa serikali ikaona hapana, lazima iwepo sheria ya kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo kwa njia moja au nyingine inakuwa na athari kwenye mazingira inafanyiwa tathmini kabla haijaanza. Kwa hiyo tathmini ya athari ya mazingira ni ule mchakato wa kuangalia is it possible, uwezekano wa uchafuzi wa mazingira na athari kwenye mazingira na jamii ya mradi kabla haujaanza. Kabla haujaanza.
Okay, naomba nisaidie labda katika hiyo miradi ambayo ilionekana kwamba imechangia uharibifu wa mazingira ni pamoja, umesema uchimbaji wa madini. Kuna miradi mingine ambayo mpenzi mtazamaji angependa kuifahamu, agundua, aelewe kwamba okay, kumbe leo tutajikita kuzungumzia miradi hii ambayo kwa njia moja nyingine inaleta athari, na sasa nyinyi mnafanyia tathmini kuhakikisha kwamba miradi hii haichafui tena mazingira. Miradi kama ipi? Umesema madini, uchimbaji wa madini.
Yeah. Sheria ya mazingira ukisoma imeainisha karibia miradi yote. Kuna mambo ya madini, mambo ya oil and gas, miradi ya mafuta yote, viwanda vyote karibia lazima vifanywe tathmini ya athari ya mazingira. Yani, kwa hiyo ni miradi mingi, orodha ni ndefu sana.
Ndio.
Ni ndefu sana.
Okay. Labda kuna kitu nataka kuongezea hapa, mzee wangu Jaffa.
Ya, kama alivyozungumza Dr. Madosha hapa, kwa kweli huo ni utaratibu wa kisayansi kabisa wa kubaini athari kwa mazingira, na kwa kweli utaratibu huu unafanyika karibu kwenye miradi yote mikubwa ya maendeleo ambayo uwezekano wa kuwa na athari kwa mazingira ama kwa jamii ni mkubwa.
Ndio.
Na kwa kweli mradi huu unahusisha karibu wadau wote wanaohusika na masuala haya ya mazingira.
Okay. Daktari, narudi kwako, nisaidie. Je, ni mafanikio gani ambayo yamepatikana mpaka hivi sasa katika tathmini ya athari ya mazingira?
Ya, ukiangalia mpaka sasa hivi tuna zaidi ya miradi 1900 ambayo imepata cheti cha hiyo tathmini ya athari ya mazingira. Kwa hiyo sasa hiyo tunaangalia kwa kipindi cha mafanikio ya miaka 10, kwa sababu sheria yenyewe imeanza kutumika rasmi naweza kusema 2005, lakini mpaka kuweza kuwapata watu kabisa, yani wajue kwamba tunatakiwa tufanye hivi, kubadilisha nini ile mawazo ya watu ni kitu ambacho kinachukua muda sana. Mpaka kuna watu wengine mpaka leo wanakuambia hatuelewi, kwa sababu mtu ameanza biashara mwaka 1900 labda na 85, leo unamwambia kwamba ulitakiwa uende hivi ufanye hivi, anaanza biashara nyingine unamwambia lazima ufanye tathmini. Kwa hiyo kuna ule uelewa wa watu. Kwa hiyo mafanikio kwanza ni idadi ya watu walioweza kufanya tathmini ya athari ya mazingira. Pili, ule uelewa wa wafanyabiashara wengi sasa hizi, mtu anakuja akitaka kufungua kitu anasema bwana, kwanza hebu tuongee na NEMC, tuongee na Baraza hapa la Taifa la Udhibiti Hifadhi ya Mazingira, mtuambie ni nini mnachohitaji tufanye. Kwa hiyo tunatoa ushauri kwa idadi ya watu wanaokuja kupata ushauri, idadi ya watu wanaotaka cheti imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana.
Naomba unisaidie, umesema miradi 9,
Zaidi ya 1900.
1900 ambayo imepata vyeti mpaka sasa.
Vyeti mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo maana yake nini? Kama mradi umepata cheti, maana yake nini? Kwamba umekidhi vigezo na masharti ambayo sheria ya mazingira inayosema, ama ni kwamba mtu ameamua tu kwamba kupata cheti lakini hafuati utaratibu na sheria za kazi?
Mradi unapopata cheti ni kwamba umefanyiwa mchakato mzima, na mchakato huu ni unachukua muda, ni kati ya miezi 3 mpaka 6.
Ndio.
Umefanyiwa mchakato mzima, yani umeangaliwa ule mradi kuanzia mwanzo kabisa kabla hawajang'oa unyasi hata mmoja, na kuna project kusema kwamba haya ndiyo yanaweza kuwa matatizo Ambayo yanaweza yakatokana na biashara hii ikianza hapa, matatizo ya kimazingira na matatizo ya kijamii. Kwa hiyo huyu mtu anaanza kutoa unyasi wa kwanza pale akijua kabisa kwamba nachotakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba sina athari kubwa sana kwenye mazingira na watu wanaonizunguka ni moja, mbili, tatu.
Ndio.
Sababu mradi wenyewe nani, tathmini inayofanyika kunakuwa na maelekezo ya kinifu, maelekezo ambayo yanaainisha kabisa kwamba fanya moja, mbili, tatu kuepuka tatizo hili, fanya hili kuepuka. Kwa hiyo tunaainisha matatizo yote ya mazingira na jamii na tunamuelekeza kwamba hivi ndivyo unavyotakiwa uanze kujenga biashara yako na jinsi ya kuendesha biashara yako. Lakini hatuishii hapo. Baada ya kumpa cheti, akishaanza tunafanya monitoring, tunamfuatilia sasa, tutaanza kumfuatilia, je, anafuata kama ambavyo tumemwelekeza kufuata?
Okay. Niongee sasa mzee wangu Jafari Chimgege.
Ndio.
Naomba nisaidie. Kuna sheria ya mazingira mwaka 2004.
Ndio.
Naomba nisaidie ni kiasi gani imechangia katika kusimamia mazingira?
Kwa kweli tanga kama alivyosema Dr. Madoshe hapa kwamba sheria hii ilianza 2004.
Ndio.
Kwa hiyo kama ilivyokuwa sheria ni watu wengi walikuwa bado hawaitambui, matakwa ya sheria watu wengi walikuwa bado hawayatambui. Lakini kwa kweli baada ya kuanza utekelezaji wake mwaka 2004 na 2005, sasa hivi tuna kwa kweli kwanza uelewa wa wananchi kuhusiana na maswali mbalimbali ya mazingira umeongezeka sana. Na pili, kwa kweli wadau ambao wana miradi mbalimbali wameongezeka sana katika kujitahidi sana kufanya hii tathmini ya athari kwa mazingira ili waweze kubainisha miradi yao ina matatizo gani katika mazingira na namna gani wanaweza yarekebisha kwa maana ya ama kuyapunguza ama kuyaondoa kabisa. Na ndio maana utakuta sasa hivi hata kunaweza kukawa na watu wengi wanalalamika kuhamishwa. Mara nyingi kuhamishwa kwa watu ni pale ambapo labda imeshindikana sasa kupunguza athari za mazingira, athari za mradi kwa jamii, kwa watu. Kwa hiyo moja kati ya namna ya kuondoa matatizo ni kuwahamisha watu, labda wapishe mradi, wakae mbali kidogo ili madhara yasitokee kwao.